Mvua ni kubwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mvua inanyesha, mashabiki wa Young Africans bado wenyewe wamekomaa na mvua yao, wakisimamia msimamo wao ya kwamba hawachezi dabi ya Kariakoo. Kama nilivyokwisha kukujuza, mimi niko hapa na nitadili nao nje na ndani kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba hawa mabwana wanayazungumza yapi haswa kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Bwana, nikikwambia kuhusiana na mvua inaonyesha ni dhahiri shahiri, hili ndilo ambalo ninalokuwa nikilimaanisha. Nasoro anazungumza na kusema ya kwamba hachezi, lakini pia vile vile mashabiki wa Young Africans nao pia wanasema ya kwamba hawachezi dabi ya Kariakoo. Huu ni msimamo wa namna gani ambao wako nao mashabiki wa Young Africans? Mimi ninaweza nikapita kwa moja baada ya mwingine kuniambia ni msimamo wa namna gani ambao wamedhamiria msimu huu kama mashabiki wa Young Africans na wanachama. Si mashabiki tu peke yake, ila ni kudhihirishia kwamba hiki ninachokizungumza nina uhakika nacho wa 100%. Hawa ni wanachama hai wa Young Africans. KEYVO huyu hapo, baba wa Yanga huyu hapo, na wengineo wengi wako hapa. Hoja tuguse kidogo zeni uone ni kitu gani ambacho wamekidhamiria. KEYVO, vipi?
Fresh ndugu yangu, mzima kabisa.
Mzima wa afya? Wewe ni mwanachama wa Young Africans au shabiki wa Young Africans?
Vyote ulivyovitaja ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga Africa.
Vyote nilivyovitaja. Mko hapa, mvua inazidi kuonyeshea she.
Sasa hauwezi ukaondoka kwa sababu ya mvua wakati kuna jukumu zito ambalo wanakabiliana nalo viongozi wetu hapa, wameitwa na serikali na lazima uitikie wito bwana, unapoitwa na serikali. Tumekuja kwenye wito, lakini msimamo wetu kama klabu, viongozi wetu washasema. Jana ulimsikia Alex Ngai, leo asubuhi pia ulimsikia Engineer Hersi na kina Makamu, kina Arafati. Msimamo ni ule ule, Yanga hatuchezi mpaka tuambiwe sababu za kutokucheza ni nini.
Tumekubaliana.
Unajua sababu za kutokucheza
Mpaka mwambiwe ehe.
Na zio na mashiko.
ni nini na tuone uwajibikaji.
Aha.
Unajua siku zote kwenye taasisi yoyote inapotokea issue kama hii lazima kuna kitu kinaitwa responsibility. Mpaka tuone mtu amewajibishwa, responsibility ya aina yoyote imechukuliwa, ndio tunaweza tukashawishika. Sio tukarudi uwanjani kucheza, angalau tunaweza tukashawishika kuja uwanjani, kwa sababu kinachoendelea bado mimi naona ni mapicha picha.
Sababu zenye mashiko.
Wanasema kamati ya saa 72 iliamuru mchezo usiwepo kwa sababu za usalama, sijui rushwa na nyingine, lakini kiukweli majukumu mama ya kamati tendaji hiyo ya saa 72 iliyokuwa chini ya TFF, kazi yake ni kuangalia matukio kwenye michezo ya ligi kuu, si ndio?
Aha.
Wala haina kibali cha kugairisha mchezo. Sasa unapotuambia kamati ya 72 imejiridhisha kwamba usalama hauko wa kutosha, mechi isichezwe, tunashindwa kuelewa ni kanuni ipi umeangalia, ukasema sijui kwamba hiyo kamati ya saa 72 ndio imeamua mchezo usiwepo. Kwanza jukumu mama la kamati ya saa 72 ni kuangalia baadhi ya matukio ambayo yanatokea ndani ya michezo ya ligi kuu. Kwa hiyo kuja kutuambia hiyo kamati ndio imegairisha mchezo, hiyo kamati pia imefanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tuko hapa kudai haki yetu, hatuna mpango wa kuleta timu uwanjani kwenye mchezo namba 184 wa dabi ya Kariakoo. Tutaleta timu endapo watu watawajibishwa, tutaamua Yanga turudi uwanjani kwa kanuni 1, 2, 3. Kama hakuna kanuni ambayo inaonyesha Yanga kurudi uwanjani kwa kanuni ambazo zimekiukwa, dabi ikagairishwa, hatuko tayari kuona tukicheza. Na sio tu hatuko tayari kucheza, hatuko tayari pia kuangusha hizo alama. Hatutacheza na alama tutazidai.
Hamtocheza?
Hatutacheza na alama tutazidai. Kwa hiyo sio kaona kwamba Yanga hatutaki kucheza kwamba na hizo mechi tunasahau na hizo pointi tutasahau. Hatutacheza na alama tatu, tutaendelea kuzidai kasi mpaka FIFA.
Tuchukulie tu mfano wakati hamjacheza mchezo.
Na huwezi ukachukulia pia mfano kwa sababu scenario iko hapa. Yaani tuongelee scenario ambayo iko hapa. Huo mfano ambao unataka kunipa na ukataa. Yaani huo mfano achana nao. Toa scenario ambayo iko hapa.
Mmegoma kucheza mchezo huu, si ndo maana yake? Endapo mkacheza mechi zenu alafu ukiusoma msimamo Simba akiwa juu yenu, nyinyi mkaenda kupoteza dhidi ya Tabora, then alafu dhidi ya Azam maybe mkatoa sare, mnadhani itakuwaje hii kwenye scenario? Mtacheza mechi zenu ili muwe mabingwa au itakuwaje?
She, tuko tayari kushushwa daraja, tuko tayari kukatwa alama 15. Unaongelea kupoteza mchezo mmoja sijui wa Tabora sijui wa Azam ambao uko mbele. Sisi hata kama tutapoteza yote sijui 6 7 iliyobaki, sio issue. Kwa hiyo kusema sijui kwamba mbele tutapoteza tutakubali kuja kucheza, msimamo uko pale pale. Mchezo namba 184 Yanga hatuchezi, na Yanga kwenye huo huo mchezo tunahitaji alama zetu tatu muhimu.
Mnahitaji?
Alama zetu tatu muhimu. Sasa utachezwa vipi? Itakuwaje? Mwamuzi akuja uwanjani, Kigezo kipi sijui kitatumika kuwapa Yanga alama tatu? Kazi ipo, lakini sisi tunachojua hatutacheza kama watu hawatawajibika, hatutacheza kama watu hawatajiuzulu pale. Wewe mwenyewe ni mwandishi wa habari, lakini umeona media za Tanga zipo ndani, lakini wewe huko nje unashindwa kushoot content zipo ndani. Kwa hiyo pia wewe ujue pia na wewe kuna haki yako ya msingi unanyimwa, ila kwa sababu mpira wa nchi hii ndio huko hivyo, tutaenda nao hivyo hivyo.
Bwana, tukimalizia na hili hapa, pengine kwa namna unavyoangalia hili sakata zima, unadhani TFF wana lipi la kujifunza katika hili?
TFF wachane na majukumu ya kuongoza mpira wakafanye kazi nyingine. Karia miaka aliyokaa madarakani inamtosha. Mzee Mguto miaka aliyokaa pale Coastal Union mpaka akaja kwenye bodi ya ligi inamtosha miaka ambayo amekaa. Kina Kasongo yeye, kina nani wale wote wanatakiwa waondoke, watupishe waje watu ambao wanajua kuongoza mpira. Wako kina watu kama kina Ally Mayay, wako watu kibao tu ambao wanajua kuongoza mpira. Kuprove uchafu, uchaguzi unaofanyika kwenye vyama vya mikoa mikoani, wamepelekwa tu watu wa system. Wameandaa yani kama TFF wamefanya kama ni kichuguu chao cha kuja muda wowote kukichunguza. Sasa hizi unaambiwa president sijui ni Karia, mwingine aliyoandaliwa ni fulani yuko pale pale TFF. Sasa wewe upumbavu sisi hatutaukubali. Hii scenario tunaichukua kuweka mpira wa Tanzania kunyooka. Mpaka waziri anakuja anaacha majukumu mengine ambayo tunajua kabisa Wizara ya Michezo anakuaga kama watchdog anaangalia tu matukio kwenye michezo. FIFA amekataa kabisa michezo isiingiliwe na serikali. Lakini serikali ya mama kwa sababu inaupenda mpira wa Tanzania imebidi iingilie katikati. Kwa sababu watu mnaweza mkaambiwa serikali imeingilia katikati, mkajua serikali imetumwa kuja kuambia Yanga walete timu uwanjani. Serikali ipo kusikiliza kama mlivyokuwa nyewe wadau wa mpira kusikiliza, na serikali ndio inasimamia michezo chini ya Baraza la Michezo BMT. Kwa hiyo swala la waziri kuja, sio swala la mbunge kuja, swala la rais kuja lisikushtue. Msimamo wa Yanga uko pale pale, Yanga hawachezi mchezo namba 184.
Pengine labda unawaambia mashabiki kitu cha namna gani haswa kwa sakata kama hili linaloendelea?
Tuendelee kufanya hamasa kwenye mechi ambazo zimebaki. Kuna FA, kuna mechi za kwenye ligi, mechi ya Tabora, kuna mechi ya Azam na nyingine nne ambazo zimebaki. Jukumu la mshabiki ni kuwa mchezaji wa 12 kushikilia timu, kuisupport timu. Ndio maana umeona hapa tumesacrifice usingizi, tumesacrifice mambo yetu, tuko hapa kwa ajili ya kusimama na viongozi wetu. Kwa hiyo sina cha kukwambia zaidi ya mwananchi, endelea kuisupport timu yako daima mbele nyuma.
Na kuibia siri tu, hauongei na mwanachama na mshabiki wa kawaida, unaongea na mwanachama na mshabiki ambaye amekwenda shule, ana degree zake kichwani.
VETA siendi.
Kwa nini sasa VETA uende?
VETA siendi, kucheza sichezi.
Anapingana kauli ya waziri.
VETA siendi. Unajua kuna kwenda VETA. Waziri hawakumuelewa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Aha. Wewe umemuelewaje waziri?
Wanafunzi kutoka taasisi ndogo ndogo za kielimu ndio wanapaswa kwenda VETA. Ila sisi UDSM tulikuwa yaani kipengele ketu. Hawezi kuwa umesoma University of Dar es Salaam afu karudi VETA. Yaani ukirudi, hata ukirudi VETA Unaenda kuwa director, unaenda kuwa lecturer wa zile course nyepesi nyepesi.
utakuwa umeshindikana.